Susan,
Kutoka jumuiya gani?
jumuiya ya Reli A.
Wapi?
Reli A.
Reli A. Tumeambiwa kila Jumatatu, kwa kila wiki tutakuwa na siku ya kujifunza neno la Mungu. Leo tumekuwa na ibada njema sana. Ni kitu gani umejifunza hapa kanisani siku ya leo?
Kwa leo nimejifunza kwamba yani kikubwa ambacho tumejifunza siku ya leo ni kuhusiana na ujio wa yani kuandaa mioyo yetu kwa Yerusalemu mpya.
Kuandaa mioyo yetu kwa Yerusalemu mpya. Kitu gani hakijakuvutia zaidi?
Kwa kweli vyote vimenivutia kwenye ibada ya leo, labda sehemu ya mwisho tu kwenye sadaka ya ujenzi.
Ningependa nikuulize maswali machache, si uko tayari? Ni mitego, ni kama challenge hivi ya kujua kile kilichokuwa kinaendelea kanisani. Uko tayari? Tumeambiwa wiki ijayo kutakuwa na semina ya kujifunza neno la Mungu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi?
Jumatatu mpaka Jumapili.
Jumatatu mpaka Jumapili.
Ndio.
Una uhakika kweli?
Ndio, mpaka nimechelewa kidogo.
Hapo nimekubamba. Sawa vile. Kila wiki huwa tunakuwa na ibada ya kujifunza neno. Ibada hii inafanyika siku gani?
Ya fellowship mimi unamaanisha ya fellowship?
Ya fellowship.
Fellowship ni Jumatano.
Jumatano.
Ndio.
Wow. Jumatano.
Ndio.
Wow. Wamama kila wiki mnakuwa na ibada na siku ya maombi. Mnafanya siku gani?
Jumatatu.
Jumatatu. Ah, uko vizuri sana. Unaitwa nani?
Nelia.
Nani?
Nelia.
Nelia. Unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Shule gani?
Garden Hill.
Una ujumbe gani kwa watoto wenzako walioko nyumbani? Una ujumbe gani?
Nzuri.
Nzuri eh? Unawapenda? Waambie waje kanisani.
Haya.
Waambie mwe mnakuja kanisani. Asante baba. Unajua unaitwa nani mama?
Naitwa Margaret Bernard Kimambo.
Unatokea jumuiya gani?
Reli B.
Leo tumejifunza nini kanisani?
Tumejifunza habari nyingi zaidi za utoaji pamoja na habari ya ulimwengu ujao.
Habari ya ulimwengu ujao.
Ndio.
Ehe, tumeambiwa kila wiki kunakuwa na siku ya kujifunza neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Ni siku gani?
Ni siku ya Jumatano.
Wow, siku ya Jumatano. Jumatano. Wamama kila wiki mnakuaga na ibada za maombi kanisani.
Ndio.
Huwa mnakuja siku gani?
Jumatatu saa 11.
Ah, hapa kweli leo nimekamatika. Kuna neno gani la kuambia vijana walioko kule nyumbani sasa hivi ambao hawakufika kanisani labda kwa changamoto yoyote?
Kwa kweli mimi ninawaambia kwamba wamshike Mungu, kwa sababu kama kijana asipokuja kanisani kukutana na neno la Mungu, changamoto ni nyingi sana.
Changamoto nyingi.
Msongo wa mawazo ni mkubwa kutokana na hali ya maisha ambayo tunapita.
Ndio.
Bila msaada wa neno la Mungu, kwa kweli kijana hawezi kuchomoka.
Hawezi kuchomoka.
Hawezi.
Leo tumefanya maombi ya kuliombea taifa.
Ndio.
Una kipi cha kuliambia taifa, wale wanaotutazama mitandaoni na popote pale, una neno gani la kuambia juu ya amani na usalama wa nchi yetu?
Mimi ninachopenda kuliambia taifa na watu wote ambao tunamwamini Mungu, Mungu hakuwahi kushindwa, hakuwahi kushindwa.
Hakuwahi kushindwa. Ndio.
Na tunaamini kabisa umoja unapatikana kwa neno la Mungu pamoja na maridhiano. Tukikaa vizuri hatuwezi kushindwa na kitu chochote.
Ni kweli.
Ndio.
Nikushukuru sana mama.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Ubarikiwe.
Asante.
Amna shida, nashukuru eh. Swali. Challenge yetu umeijibu vizuri. Tuna zawadi mbili kwa mtu ambaye anajibu maswali vizuri. Ya kwanza ni kalamu na ya pili ni kalenda. Wewe unapenda tukupe zawadi gani?
Mimi napenda peni.
Unapenda kalamu eh?
Ndio.
Haya, tunaomba tumpatie mama kalamu yake. Kalamu hii naomba, tunaamini utaitumia kuandika na kunoti vitu mbalimbali wakati ibada inaendelea.
Ndio.
Na itatusaidia kwamba siku nyingine tukikuita tena utajibu maswali vizuri.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana mama.
Asante, na mimi nashukuru pia.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Shukrani.